Harambee Stars kuvuna bilioni 11 wakibeba ubingwa wa CHAN, ambapo Rais wa Kenya William Ruto ametoa ahadi ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 11.8 za Kitanzania kama hamasa kwa wachezaji na timu ya taifa ya Kenya maarufu kama Harambee Stars endapo watafanikiwa kutoa kombe la CHAN. Rais Ruto pia ametoa ahadi ya milioni 19 kwa kila mchezaji timu ikipata ushindi na shilingi milioni 9 wakipata sare katika mchezo wowote wa mashindano hayo. Aidha, timu hiyo ya Harambee Stars ikifanikiwa kufika hatua ya robo fainali watapata zawadi ya shilingi bilioni 1.1 na wakifika nusu fainali timu yake itapokea kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Kenya wanatarajia kushuka dimbani siku ya tarehe Agosti 3 kwa mara ya kwanza kwenye michuano hiyo wakiwa nyumbani dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa 9 kamili alasiri katika dimba la Moi ambalo linapatikana nchini Kenya. Hizi ndizo ahadi ambazo zimeweza kutolewa na marais tofauti tofauti wa nchi za Afrika Mashariki, ikiwa Tanzania imeweza nayo kupewa ahadi kwa kudai kwamba kama timu ikiweza kushinda basi itapewa takriban bilioni 1. Basi Kenya nao wameweza kutoa ahadi nono hizo, ambapo ukijumlisha ahadi zake zote basi unapata takriban bilioni 11.8, huku wachezaji nao wakinufaika zaidi kutokana na ofa ambayo imetoa rais huyo. Rais huyo ameweza kugawa vipengele tofauti tofauti baada ya kuahidi kwamba kila mchezaji atapata milioni 19 endapo watashinda, yani ushindi wote, na watapata milioni 9.8 wakipata sare katika mchezo wowote ambao watakuwa wanashiriki, lakini wakifika hatua ya robo fainali watapata bilioni 1.1, huku wakifika hatua ya nusu fainali basi watanyakulia kitita cha shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania. Hizo ni ahadi ambazo zimetolewa na rais wa Kenya William Ruto wakati wa kuelekea kwenye michuano ya CHAN.